Nikukaribishe katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Malengo yako ndiyo hatima yako ni somo ambalo liko hewani, na Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, malengo yako ndiyo hatima yako. Malengo yako ndiyo hatima yako. Kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kuzingatia ili uweze kutimiza malengo maishani. Jambo la kwanza, uelekeo au kuwa na maono. Huwezi kufika unapotakiwa kufika kama hauna uelekeo au hauna maono kwenye maisha yako. Unaweza ukawa na mipango mizuri sana katika maisha yako. Inawezekana una mipango mizuri juu ya afya yako, unataka afya yako iweje, unataka biashara yako iweje, unataka elimu yako iweje, unataka ndoa yako iweje, unataka watoto wako mwisho wao uweje. Hiyo mipango yote inaweza ikawa mizuri, lakini kama hauna uelekeo maishani, hiyo mipango ni ngumu sana kutimia kwenye maisha yako. Pasipo uelekeo haiwezekani kutimiza malengo katika maisha. Watu wengi wanakwama kutimiza malengo kwa sababu ya kukosa kitu muhimu sana, uelekeo. Ndege ikipoteza uelekeo huwa inaanguka. Meli ikipoteza uelekeo, shida inatokea kubwa baharini. Vivyo hivyo na maisha yako yanapokosa uelekeo, hauwezi timiza malengo. Kwa lugha nyepesi, hatima yako inakuwa ni ya kubahatisha. Ukisoma kile Mithali 29:18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Sasa nikwambie kitu kingine cha muhimu sana katika uelekeo. Uelekeo una sababu, na hiyo sababu kwa lugha nyingine inaitwa kusudi, na sababu ndiyo msingi wa uelekeo. Sababu au kusudi la huo uelekeo linajibu swali, kwa nini niwe na mpango huu? Kwa nini nataka ndoa yangu iwe hivi? Kwa nini nataka afya yangu iwe hivi? Kusipokuwa na sababu, hauwezi kufika unapotakiwa kufika. Kwa hiyo uelekeo unakuwa na kusudi, na hilo kusudi ndio linalosababisha ufike unapotakiwa kufika, uwe unavyotakiwa uwe. Kwa hiyo katika maisha yako, kitu cha kwanza hakikisha una uelekeo. Unataka kwenda wapi na kwa nini unataka kwenda huko ulikochagua. Ukishapata sababu, uwe na uhakika hakuna kitu cha kuzuia usifike unapotakiwa kufika. Jambo la pili la kuzingatia, ishi kama hauna muda. Ishi kama hauna muda. Unapoona katika akili yako kuwa hauna muda wa kutosha, inakusaidia sana kutimiza malengo yako kwa wakati.
Na kuifanya hatima yako ile ambayo Mungu amekusudia kuwa nzuri sana. Inakusaidia pale unapokutana na mambo magumu, vizuizi, kuto kukata tamaa. Inakusaidia kuto kukubali kujihurumia. Inakusaidia kuto kukubali kuahirisha hilo jambo kwa sababu hauna muda. Ukisoma kile kitabu cha Luka ule mlango wa 4 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: palikuwa na wajane wengi katika Israeli wakati huo, lakini Eliya hakutumwa kwenda kwa mmoja wa wajane waliokuwa katika Israeli, bali kwa mjane aliyekuwa katika mji wa Sarepta, jirani na Sidoni. Ni siri ya ajabu sana, kwa sababu Eliya hakuwa na muda, aliishi kama hana muda. Alifanya vile vitu muhimu tu, akomboe wakati, atimize yale yaliyokusudiwa na Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kulikuwa kuna wajane wengi, lakini kwa muda aliokuwa nao ni kwa mjane huyu mmoja. Kwa hiyo muda ni kitu muhimu sana sana katika kutimiza malengo ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Yaani usipojifunza kuishi kama una muda, uwe na uhakika sio rahisi kutimiza malengo yako kwa muda. Kuna mambo hautayakamilisha, utaahirisha, utajihurumia, kitu ambacho kinapelekea inapofika kesho hatima yako inakuwa ngumu. Kuna vitu utaweza kufanya kwa sababu katika majira uliotakiwa kufanya hukuyafanya, ukifikiri unao muda wa kutosha. Muda hauna. Jambo la tatu la kuzingatia ili uweze kutimiza malengo ambayo Mungu amekupa ni hii: kuwa na shauku kubwa ya mafanikio. Kuwa na shauku kubwa ya mafanikio. Malengo yanatimia pale tu shauku yako inapokuwa kubwa. Na shauku inapokuwa kubwa, kawaida huwa inatupa nje ile hofu ya kushindwa, inatupa nje ile hofu ya kutokueleweka na watu, inatupwa nje. Ukisoma kile kitabu cha Luka 19, ukipata nafasi mstari wa kwanza mpaka wa 6, tunapata mfano wa mtumishi wa Mungu Zakayo. Huyu Zakayo alikuwa na shauku kubwa sana ya kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Na Zakayo sifa mojawapo alikuwa ni tajiri, mtoza ushuru. Pamoja na ile hali ya kuwa tajiri au maarufu kwake havikuwa vikwazo au vizuizi vya yeye kumwona Yesu. Kwa nini? Kwa sababu shauku ilikuwa ni kubwa ya kutaka kumwona Yesu. Pamoja na ule ufupi, haikuwa kizuizi. Kwa hiyo Zakayo, kwa sababu ile shauku, aliingia gharama ya kupanda mti mkubwa unaitwa mkuyu, akaupanda. Hakuangalia watu wanasema nini, kwa sababu shauku ya mafanikio ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo watu wanasema nini kwake haikuwa muhimu. Muhimu ni kufikia yale malengo aliyokusudia. Kwa hiyo Yesu alipoiona ile shauku ndani ya Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka, leo nitafika nyumbani kwako, nitaketi nyumbani kwako.
Kwa hiyo hata kwenye maisha yako, ili Mungu akupiganie na kukufanikisha katika malengo ambayo yako mbele yako, weka moyo wako, tengeneza shauku ya kuona hayo uliyopanga yanatokea, yanatokea, yanatokea. Na ile shauku inapokuwa kubwa, Mungu akiona, Mungu anaingilia kati na yale uliyokusudia yanakwenda kutimia kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia. Mungu akufanikishe katika haya mambo matatu. Mungu akuwezeshe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb.